Ushindi wa Korea ni wazuri sana kwa sababu tunaangalia movie, tunaangalia series, hata wewe pia ni mrembo. Ulipokuwa huku wanaume wa kibongo hawakukusumbua, lakini wewe
Asante. Ehe. Ndio, mara nyingi sana.
Eh,
Si wachache, watu wengi waliniita kama Mchina.
eh,
Ndio, mara moja Mchina kama hivi.
eh,
Sikupenda sana, kwa hiyo mimi si Mchina, mimi Mkorea kama hivi. Mimi Mkorea Mbongo, usiniite kama vile.
mm, eh,
Alafu watu wengi, wabongo wengi waliniuliza kama una mchumba au nataka kukuoa kama hivi. Mara ya kwanza nilisikia kama shock.
eh, mm,
Kwa sababu nilishangaa kwa sababu katika Korea ini si kama kawaida.
eh,
Mara ya kwanza tukitana mara ya kwanza hatuuliza kama nataka kukuoa. Ni tabia mbaya katika Korea.
mm.
Kwa hiyo nilishock, lakini nimezoea pia. Kwa hiyo nilifikiri kama wananipenda sana. Mimi nina baraka sana, napenda sana. Kwa hiyo nilisema kama asante.
Yeah.
Mimi napenda lakini mimi nina mchumba wangu. Na hata mara nyingi nilisema kama mimi nimeshaolewa, samahani.
Mm.
Ndio. Niliwadanganya.
Oh, okay. Lakini mchumba unaye?
Mimi bado
Mm.
sijaolewa bado.
Lakini mchumba unaye, mpenzi hauna?
Sijana kwa sasa.
Ah, kwa sasa Ushindi ni single girl.
Ndio. Mungu akipenda nitaweza kutafuta mtu mzuri.
Ah, wewe utafuti bana, unatafutwa wewe.
Amina, nakushukuru.
Eh, wewe hauwezi tafuta, watu wengi watakutafuta. Kwa hiyo kila la heri.
Ndiyo, amina. Katika Korea watu wengi wanaolewa muda ni imechelewa, kama zaidi na 30, miaka 30, umri ya 30.
Eh, kwa nini? Mm. Kwa nini?
Ni kama kawaida, nafikiri kwa sababu kuna kazi nyingi, alafu tunasoma kwa muda nyingi, kwa hiyo inachelewa kwa kuolewa au kuoa hata.
Okay. Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Kwa hiyo watu wa umri kama wako sasa hivi wako busy kwenye kazi au masomo, hawana muda na mambo. Okay.
Ndiyo, halafu tunahitaji hela nyingi sana kwa ajili ya
Mm. Eh,
kuolewa au kuoa. Kwa hiyo inachukua muda sana kwa kuandaa.
eh.
Ni matatizo kubwa.
Lakini huku kwetu kwenye masuala ya kuolewa, mwanaume ndio ambaye anahitaji kuwa na hela nyingi kugharamika zaidi na kutoa mahari. Huko ikoje?
Ni nusu nusu, kama wanaume lazima wanaandaa hela kwa ajili ya kama nyumba, lakini hata wasichana lazima wanaandaa hela kwa sababu wanahitaji kwa kama wedding au kama vitu ndani ya nyumba.
Ah, okay. Mm. Eh. Mm. Naam.
Wasichana wanaandaa vitu vingi, vitu vyote.
Okay.
Umenielewa?
Naam. Okay.
Kwa hiyo inahitaji muda nyingi kwa kuandaa.
Kujiandaa, sio? Okay, sawa.